Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, na wakati wa mada pili umefika. Bibi, tunaendelea nini?
Sasa hivi tunazungumzia wafanya biashara kupandisha bei ya vyakula kwa msimu huu wa mwezi wa Ramadhani.
Kuna watu wametutumia emails na rafiki zangu na hata mimi napoenda kununua vitu, na tumenotice kwamba wakati wa kukaribia Ramadhani, wakati wa Ramadhani na baada, vyakula vimeongezeka bei. Of course tumeona ongezeko la mfumuko wa bei ya vyakula hivi karibuni, miezi labda 6 iliyopita, lakini sasa hivi kuanzia tarehe 1 Bibi Agosti, ambapo ndugu zetu Waislamu na sisi Waislamu wengine tumekuwa tukifunga, vyakula kupanda bei. Tukasema hebu tuongee na Watanzania.
Vyakula huwa vinapanda, lakini wakati mwingine inategemea na vitu vyenyewe, sababu unakuta kuna vitu vinakuwa ni vichache. Vitu vikiwa vichache kwa hapa mjini nilivyozoea, vikiwa vichache vinapanda bei, vikiwa vingi bei inashuka chini.
Magimbi.
Kwa hiyo inategemea na vile vitu vimeingia,
Kwa kama vitu gani? Vitu gani ambavyo vinatumika ambavyo vinakuwa bei ya juu?
Yaani vitu vyote kwa ujumla, yaani vikiwa vichache tu lazima vinapanda bei.
Alafu mtu akai kwamba akafikiria kwamba Ramadhani ndio ujue kwamba bajeti inazidi. Sababu kama ulikuwa unachukua 5,000 kwa kutwa, ina maana kwamba kwa Ramadhani ina maana milo inaongezeka. Wewe unapiga mahesabu kwamba Ramadhani kuna mlo mmoja, lakini kwamba kuna milo tayari miwili. Ukija kula jioni ni gharama ni zaidi hata ya ambao unakula kwa siku za kawaida. Siku za kawaida unaweza ukajibajeti ukajikuta hata shilingi 5,000 ukula kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Lakini siku za Ramadhani huwezi kujibajeti 5,000 ukala asubuhi, mchana, jioni, au ukala milo hiyo miwili ya jioni.
Kivipi? Sio kwamba kwa sababu mlo ni mmoja ndio bei inakuwa chini, unachemsha.
Bei na hela inazidi kwa sababu ukija kununua futari utakuta fungu saa nyingine shilingi 2,000, 1,000, na ukiwa kama una familia watu wawili au watatu, ina maana inakuwa bado haitoshi. Ukija kukuta kwenye nazi 1,500 au 1,000, unakuja kununua nazi. Umeona?
Kwa hiyo wauzaji wanajua kwamba watu watatumia,
Kwa hiyo inakuwa kwamba tayari mimi nimesha ni cost, siwezi kusema kwamba ile 5,000 niachie kwamba sema nitanunua na mchele jioni au nitanunua na mboga tena usiku, inakuwa haiwezekani.
Tunavyozungumzia sasa hivi mwezi huu wa Ramadhani, imepanda bei kwa sababu tukichukulia viazi, mihogo, magimbi, wanajua ni vyakula ambavyo vinatumika kutengeneza futari, na lazima Waislamu wanaopenda futari lazima wanunue. Kwa hiyo hata wakipandisha bei wanajua lazima tu watanunua.
Hivi magimbi, miogo inalika kipindi cha mwezi wa Ramadhani tu, msimu wa mwingine hauliki?
Vipindi vingine vinalika pia, lakini msimu wa Ramadhani vinalika zaidi.
Lakini hiyo pia naweza nikasema kwamba wafanyabiashara sio wa kulaumiwa kwa sababu wao wanasafirisha hivyo nini mazao hayo mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo pindi wanaposafirisha hayo mazao inakuwa ngumu kwao wao kusafirisha hayo mazao kwa bei kubwa, alafu waje kuuza bidhaa zao kwa bei ndogo. Kwa hiyo nao inabidi wapandishe hizo nini fedha nini as in bei ya mazao yao ili waweze kujikimu kimaisha. Kwa wafanya biashara sio wa kulaumiwa, lakini swala hilo ya no, yani masuala ya usafirishaji pia wanatakiwa walaumiwe kutokana na wao ndo wanaanza kupandisha bei, ndo wanafanya wafanya biashara nao waweze kupandisha bei ya vyakula.
wakulima kulaumiwa. Kwa hiyo
Na tukiangalia sio Ramadhani tu, msimu wote wa sikukuu mara nyingi inakuwa hivi, hata Christmas, hata mwaka mpya ni hivi hivi, vyakula huwa vinapanda. Lakini hii inakuwa sio sawa, kwa sababu huu ndo wakati wa familia kukaa na familia zao na kula pamoja. Sasa unapopandisha vitu unategemea watu wale kitu gani?
Sababu kubwa inakuwa nini? Tunakula sana, sababu kubwa inakuwa au watu wananunua vyakula kwa wingi inakuwaje?
vyapat.
Ukiuliza wafanyabiashara wenyewe wanasema ushuru unakuwa mkubwa kutokana labda kwa mfano matunda yanatoka Tanga, kusafirisha mpaka hapa inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo vikipanda kule ndio inasababisha na huku masokoni vitu vyote vinakuwa bei ya juu.
Ukinunua kwa mfano kama sahani ya futari moja na una 1,500 na uji unakuwa kikombe kimoja ambacho free. Ila kama unataka uji mtupu wanakuuzia uji mtupu kama kikombe 500 au 300 wanakuuzia.
Na hiyo futari 1500 unapata nini na nini na nini?
Inategemea, unaweza ukawekewa maharage kidogo, tambi kidogo na kama viazi kidogo. Wao wanakuwa wanachanganya katika futari moja na kuwekea vitu vitatu.
Maharage kidogo, tambi kidogo, na viazi kidogo,
Na viazi kidogo.
Yes, kidogo.
magimbi kidogo.
Wanakuwekea aina tatu. Kama ukikuwekea maharage kidogo, viazi na nani na tambi. Au ukikuwekea magimbi kidogo, viazi nani magimbi kidogo, maharage na tambi.
Unakuta sasa hivi sasa kwa wale ambao hawajafunga, kwa wale Wakristo labda ambao hawajafunga tayari navyo vyakula vimepanda, kwa sababu wanachukulia faida, kwa sababu wale wengine hawafanyi biashara. Kwa hiyo hata kama hutataka kununua, hata kama bei imepanda utanunua, kwa sababu hamna sehemu nyingine wanakouza chakula. So
Kwa hiyo bei inapanda kwa vitu vyote hata kama sio vya futari.
hata kama sio vya futari, ni kote tu bei zimepanda sasa hivi.
Mimi naona kwamba hao wakubwa kidogo wapunguze bei za ushuru. Hii na sisi wa hali ya chini kidogo na vipi gharama za vyakula itakuwa nayo itapungua.
That's good. Wakati wa kuona vituko wa Bibi Kiroboto umefika. Kuna nini leo kwenye kona ya bibi?
Sasa hivi marahaba, nataka nyanya, kitunguu na karoti.
Salama, shikamoo. Ah.
Nataka kwenda kukolofisha saa hizi.
Ah. Nyanya, karoti na tayari.
Na kitunguu tayari eh? Ah!
Leo naenda kupika maposhu poshu, masalu, maolonyalonya. Haya, naomba shensi yangu. Yaani narudisha hela hii ndio imekwisha hela hii ya nyanya tu.
Ndo bei yake hiyo.
Na mwaka huu watatuua kweli, yani mwaka huu. Mwaka huu.
Tunajua mafuta yamepanda bei nini?
Sasa kupanda bei mafuta.
Vitu vimepanda bei, nyanya imepanda bei nini?
Ndio tumepandisha sisi raia.
Kila kitu. Sasa sisi tufanyeje? Sisi tunanunua bei ya juu.
Mbona mnatuumiza namna hii kaka yangu wewe?
Hatukuumizi.
Mnatukomesha sisi tunaonunua bidhaa zinazidi zinakuja juu.
Sisi tunanunua bei ya juu.
Ngosha!
Bibi karibu.
Upo?
Karibu bibi.
Asante, habari za leo?
Nzuri.
Haya. Ngoja niangalie vizuri.
Nikusaidie nini bibi?
Nataka unga kilo 1, sukari kilo 1. Naangalia hela yenyewe usijui kanigeuzi kibao bure.
Haya, leta bibi. Hapa.
Changamka, muda umefika. Ehe, nasikia watoto wanapiga kelele. Na sukari eh? Angalia hela hii.
Haya.
Hii bei gani narudisha hii?
Ndio bei yenyewe hiyo nimekurudishia. Unga sasa hivi umepanda, sukari imepanda, ndio hela ambayo sasa hivi 2400.
Sukari kilo 1 shilingi ngapi? Na unga?
Unga kilo shilingi 1200. Mafuta yamepanda, uko wapi? Uko dunia gani bibi?
We kaka usinitanie, mimi nasema usinitanie kabisa.
Ndio nakwambia, ndio kila kitu kimepanda hapa bibi.
Wewe hii shenzi ndio hela zote kimepandaje kitu kinapanda
Sukari bei ya gari, unga bei ya gari. Hujui kama bei ya mafuta imepanda?
bila kutangazia?
Hujui kama wewe usikii kila siku kama uchumi wa nchi umepanda sasa hivi kila sehemu.
Wametangaza wapi? Sisi tumezoea zamani.
Ukienda Uganda, ukienda Kenya sasa hivi hali ni ngumu, bei ndio hizo.
Bwana usinitanie, chukua. Nipi changu, nipi changu sitaki.
Bibi, kilichouzwa hakirudishi, hakirudishi.
Bwana usinifanyie masiala mimi bwana. Kabisa usinitanie.
Huwezi ukalaumu mimi bwana.
Mimi nasemaje usinitanie kabisa.
Nishakuuzia bibi, sasa nini?
Nasema utaniuziaje?
Hamna, haiwezekani bibi.
Sikubali.
Bibi bwana, usilete fujo dukani kwangu.
Nini? Sitaki. Nakwambia bibi hela yangu.
Sitaki fujo mimi. Sitaki fujo dukani kwangu bibi. Kila kitu kimepanda.
Serikali uko mahali gani serikali?
Unga bei ya gari, mchele bei ya gari.
Serikali unaona tunaonewa serikali.
Mimi nanunua kwa bei mbaya, usafiri bei mbaya. Nitakuzia shilingi ngapi bibi? Bibi, acha fujo dukani kwangu bwana, nenda.
Serikali inafanya nini? Tunaonewa kama hivi, kila kitu kinapanda bei.
Usinilaumu mimi. Vitu vinatoka mkoani kwa bei ya gari mno. Sasa nifanyeje?
Tunakwenda wapi?
Bibi, naomba uende bibi, usiletee uchawi hapa.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Mambo ya Bibi Kiroboto umeyaona, sasa mada inaendelea.
Kama mimi hapa nifanya biashara, tunapoenda kuchukua vitu kule sokoni, unashangaa vitu vimepanda bei.
Wewe unauza vitu gani?
Mimi nauza viazi, ndizi.
Ah, mhusika wewe. Hebu tuambie, kabla ya msimu huu ulikuwa unauza shilingi ngapi viazi kilo na sasa hivi unauza shilingi ngapi?
Toa ukweli wako, toa ukweli wako.
Kwa mimi hapa nilikuwa nauza labda sado shilingi 2000. Kwa sasa kule sokoni tunanunua sado shilingi 2000 hadi 3000. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tukija huku nyumbani tuuze sado hata 4000 ili na sisi tupate angalau kidogo.
Wananchi wanalalamika wakija gengeni kwako.
Wanalalamika sana ambao wamefunga, wanalalamika.
Lakini wananunua.
Wananunua.
Wafanyeje sasa? Ndio hivyo.
Serikali ingeweza kuangalia kwa kipindi hiki, je, wanapandisha kwa holela holela? Kwa sababu wakati mwingine tukalizungumzia jambo hili, lakini serikali wala haijui kwamba hili jambo linaendelea la bei, sababu siku zote mwenye aliyeshiba hawezi akamwangalia mwenye njaa. Kwa hiyo kipindi hiki hata wakati mwingine serikali haiwezi kujua kwamba kipindi hiki kinapandishwa bei au vipi. Tukawa tunalizungumzia, kumbe hawajui wao, lakini kumbe kipindi hiki kila mwaka ni hivyo hivyo inaendelea mambo ya kupandisha bei. Hakuna solution la kusema kwamba ukipandisha bei ndio utaweza kutajirika kwa wakati huu, hapana. Ila mimi ninavyoona kwamba serikali iweze kusimama katika nafasi yake kwamba bei wafuatilie kila bei, kama ni mazao wafuatilie bei ya mazao inakuwa vipi, inaenda vipi.
Kwa angalie hiyo hali ya ushuru, waipangilie vizuri ili jamii pamoja na wafanya biashara wote waweze kunufaika na kufaidika katika mahitaji yao.
Tumeongea mada muhimu ambayo hata sasa hivi unapoangalia daladala unaitayarisha kufuturu inakugusa, au labda kwa sababu ndo muda huu wenyewe wa dhana unatazama, inakuwa ni kitu ambacho umekuwa kikitafakari. Mama amekwambia ametoka sokoni na vitu vimepanda. Kwa hiyo tukaona tuongee kwa sababu daladala ni kipindi cha jamii na kiko kwenye kila element ya maisha yetu. Wengi wamesema kwamba serikali iangalie na kupunguza bei, maana mifuko ya Tanzania bado haijaongezeka, kipato kile kile, expenditures nyingi.
Ni kweli kabisa, wengi wameiomba vile serikali iangalie pande zote mbili, upande wa nani wa raia wa kawaida na upande wa mfanyabiashara, kwamba raia anaumia na mfanyabiashara anaumia. Kwa hiyo waangalie sana swala hilo.
Alright. Kwa sababu barabara mbovu, umeme hamna, mpaka chakula cha futari tunachokuwa tukitani. Tuangaliane na tujali wa Tanzania. Kama una hisia Mtanzania, una mada, una kero, una changamoto, una maoni, una hisia, una kitu unataka kutuambia kwa faida ya taifa letu, tutumie email kwenye email address ambayo unaona hapo chini ya runinga yako. Pia kama unatumia Facebook, tuko kwenye Facebook inaitwa Daladala Show, tutafute, utu add, uingie kwenye ulimwengu wetu, kutane na crew, uone videos, uone pics na kadhalika. Kama unaifahamu Twitter Pia utufuate kwenye Twitter Daladala Show, uone harakati zetu tunapoenda na kila siku tunafanya nini. Na mwisho kabisa, kama una marafiki ambao wako nje au wewe unatumia laptops na kompyuta, angalia show zetu kupitia YouTube, search pale Daladala Show, utaona vipindi vyetu kwenye internet. Hii ni Daladala, harakati za kuwafikia Watanzania zitaendelea.
Dala dala.
Daladala.